Na mtazamaji, taarifa ifuatayo ni ya kuogofya na imeniatoa moyo mimi mwenyewe binafsi. Polisi wameanzisha uchunguzi kuhusiana na kisa ambapo mwanamume wa umri wa miaka 41 alilawitiwa alipokuwa akielekea nyumbani katika sehemu ya Githiagara, wadi ya Muthithi, kaunti ya Murang'a. Mwathiriwa huyo amedai kuwa alipigwa kichwa kwa kifaa butu na vijana wanne ambao walimkokota hadi sehemu palipofichika kabla ya kumlawiti kwa zamu. Washukiwa wawili wanazuiliwa na polisi huku msako wa wengine wawili ukiimarishwa.
Mwanaume huyu wa umri wa miaka 41 anauguza majeraha huku akiwa na machungu moyoni. Masaibu yaliyopitia wiki moja iliyopita mnamo Jumatatu usiku alipokuwa akielekea nyumbani kutoka kituo cha kibiashara cha Kahethu huko Kigumo, kaunti ya Murang'a, baada ya kutoka kunywa pombe na marafiki, yanadhihirika wazi. Jamaa huyu anadai kuwa alivamiwa na vijana wanne ambao walimlawiti. Alipatikana baadaye na wapita njia ambao walimpeleka nyumbani ambapo alipata fahamu siku 3 baada ya kisa hicho.
Ilikuwa Monday, nilikuwa nikienda nyumbani, nikiwa karibu na nyumbani akanigonga na pete, nikaanguka. Mimi nilianguka na nikianguka nikashindwa na kuamuka.
Alipelekwa na Wasamaria wema katika hospitali ya Maragua Level 5 kwa matibabu ambapo alitibiwa na kuruhusiwa kuondoka hospitalini.
Sasa kumpeleka kwa daktari, alienda akapimwa, nkapimwa mara tatu. Kisha kupimwa mara tatu tukaelezewa turudi na yeye juu ilikuwa Friday, tukaelezewa turudishe yeye Monday.
Kufuatia kisa hicho, washukiwa wawili Bernard Kamande mwenye umri wa miaka 25 na Eric Kimani mwenye umri wa miaka 21 ambao walitambuliwa na mwathiriwa wamekamatwa na kufikishwa katika kituo cha polisi cha Muthithi huku msako wa washukiwa wengine wawili ukiimarishwa. Kitendo hicho kimewaacha wakazi na mshtuko mkubwa.
Kulingana na vile iko kitendo kama hicho haijawahi sikikana huku ama kuonekana. Kwa hivyo ni kitu imesagaza watu wengi.
Ningeomba serikali wawe funzo kwa wengine wale wako ndani, na tuombe maendeleo ifanyike na serikali ishike ya watu kabisa.
Jacqueline Macharia, Darubini.